Majibu kwa Shia ambayo wanaitakidi suala zima la tuqia au attaqiya. Attaqiya ni kujificha, kwamba anafanya mambo yake na ile hali hataki watu wamjue. Kwa wapo katika wao wakati wa kuchukua udhu wanapangusa miguu, yani wanafuta na maji badala ya kuosha miguu, wanapangusa wakisema kwamba hilo ndo ambalo limethibiti sijui kupitia Qur'ani surati Maida aya ya 6. Allah shasema hapo, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Kwa nasema hii ni dalili ya wazi. Ukiangalia hapa Allah ameanza na kwanza kabisa, mloamini mnapokwenda kuswali, mmesimama mmekusudia swala, jambo la kwanza chukueni udhu. Nako ni kufanyaje? Osheni nyuso zenu kwanza. Baada ya hapo osheni mikono yenu mpaka katika viwiko almarafiq. Baada ya hapo wamsahu biruusikum, pakeni, sio muoshe, pakeni vichwa vyenu. Wanasema pia hapo katika biruusihim, hii ba at-tabi'idh, eti ba ya baadhi ya kichwa sehemu, kwa maana imetajwa alqulli, dhukira alqulli iradatu aljuz'i au almahalli, imetajwa ndio kichwa kizima, lakini hapa nakusudia baadhi tu. Maana yake nini? Biruusikum maana yake pakeni baadhi ya vichwa vyenu, ambao ni kosa kubwa. Hakuna Waarabu sehemu yote ambapo waliposema masala kama hiyo kwamba ba hapa nakusudiwa ni tabiidhi, huo ni urongo. Na sahihi ni kwamba biruusihim, hii ba inaitwa ba zaida katika lugha ya Kiarabu, hiyo ni ba zaida. Pamoja na hivyo inaonyesha wazi ya kwamba wao ambao katika wamsahu inaonyesha utaratibu, lakini pia wa arjulakum, hiyo ni wao atfu, lakini pia vile vile wa arjulakum wao pia ya atfu, lakini atfu limakana kabla, kile kilichokuwa nyuma. Maana wamsahu biruusikum wa arjulakum, wakisema kwamba hii wa arjulakum maana yake kumbe pakeni vichwa vyenu, lakini pia mpake miguu yenu. Subhanallah, wameelewa makosa. Dalili iko wapi kuonyesha kwamba wameelewa makosa? Dalili ni kwamba hii wa arjula ukiangalia imekuja na fatha mansub, imekuja na fatha, haijaja na nini? Haijaja na kasra. Kwa nini asingesema wamsahu biruusikum wa arjulikum? Pamoja na kwamba baadhi ya viraa, baadhi yao sio wote, wengi wao wameenda kwamba unatia fatha arjula, lakini baadhi yao pia katika viraa wanasoma wa arjulikum. Lakini yote juu ya yote katika hii kiraa cha Hafsi, riwaya hii ya Hafsi an Asim, tupata kuona wazi kwamba wa arjulakum kwa maana nini? Hii arjulakum inamfuata nani? Ujuha wa aidia. Aiwa, kwa maana kwamba aliposema pakeni vichwa vyenu, lakini pia wa arjulakum, lakini pia muoshe, sio mpake nini miguu yenu, muoshe. Kwa nini? Faghsilu wujuhakum wa aidiakum wa arjulakum, kwa maana wao tufidu tartibi al-af'ali, inaonyesha ule mpangilio wa hivi vitendo ambavyo vipo. Kwa atfu hii itakuwa inarudi katika ujuha, na pia ukiangalia ujuha mansuba wa aidia pia mansuba, zote zina nasb, zina fatha zote hizo. Kadhalika wa arjula, na wala sio wa arjuli. Kwa tumepata kufahamu kwamba kumbe katika kuwajibu na waradi hawa ambao wanajificha katika mgongo huo kwa kusema kwamba eti Allah amesema pakeni vichwa vyenu na miguu yenu. Hakuna kitu kama hicho. Na sahihi ni kwamba Allah ametuambia pakeni vichwa vyenu, lakini pia wa arjulakum, kwa maana naosheni miguu yenu. Anamfuata nani arjula? Anamfuata faghsiru wujuhakum wa aidiakum. Osheni nyuso zenu na mikono yenu, wa arjulakum, na miguu yenu, ilal ka'bayn, mpaka katika nini? Macho mawili au kongo mbili. Walillahi alhamdu wal minna, katika kubainisha Na kuweka urongo ambao wanaenda nao Shia wakitaka kudanganya watu na kutaka kuvuruga hali ya hewa, kuchafua. Mara nyingi wanafanya nini? Tumesema wanatumia mlango huu kwa kutumia mlango wa at-tuqya au at-taqiya. Naam, iyadhan billah min hadhihi al-firqa adh-dhalla, walillahi alhamdu wal minna.